Sisi Chama cha Mapinduzi tumemleta mgombea, na huyu mgombea kwa kweli ana furaha, amekuja kuwashukuru kwanza.
Nataka ingie kwenye rekodi kwamba moyo wangu unayo furaha kubwa sana na shukurani nyingi kwenu ninyi watu wa Runzewe Magharibi kwa ushirikiano mlionipa kwa kipindi cha miaka 5 nilipokuwa mbunge wenu. Tumepiga hatua kwa pamoja, mimi na viongozi wengine mlionao wa vijiji, madiwani, tumeleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Tumehangaika miaka mingi tukitajwa kama wilaya ya mwisho kwenye mkoa wa Geita. Tumepiga hatua, hatutajwi kama wa mwisho. Leo tunaongoza kwenye mambo mengi kwenye mkoa wa Geita. Ukianzia elimu, wilaya inayoongoza kwenye elimu mkoa wa Geita ni wilaya yetu ya Bukombe. Ukienda ukaangalia wilaya ambayo umeme tumesambaza kila mahali ni wilaya yetu ya Bukombe. Ukienda kwenye sekta ya afya tumefanya miradi mingi na fedha nyingi zimekuja kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Nataka niwaambieni mtandao wa barabara tuliokuwa nao ulikuwa kilomita 259 peke yake, tumeuongeza mpaka kilomita 1445. Tumeongeza kuwa na shule za high school, hatukuwa nayo moja kwenye mwaka 2015. Leo tuna high school 5, na matokeo yake wilaya yenye shule nyingi za high school mkoa wa Geita ni sisi wilaya ya Bukombe. Tumepiga hatua kubwa kwa pamoja. Kama kuna kitu mmenifundisha na nimekijua ni hii kazi. Yaani mimi nikiamka asubuhi nawaza Bukombe, jioni Bukombe. Ikiwa Mungu atawaruhusu akawagusa mkatuchagua tena kwa kipindi kinachokuja, tutafanya kazi kubwa zaidi kuliko tuliofanya jana. Kwa nini? Kwa sababu moja, heshima mliotupa ni kubwa sana. Kwa hiyo ningeongea yote nikaimba na kwaya, ila mwisho naomba kura. Baba zangu, mama zangu, dada zangu, kaka zangu, shangazi zangu, binamu zangu, naomba kura yenu ya ndio tarehe 4 mnipigie ili nitafute fursa ya kugombea ndani ya chama, kukiwakilisha chama chetu kwa ajili ya kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo la Bukombe.
CCM oye!